Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, leo tukiwa katika tukio kubwa ambalo leo mashallah mahujaji wa taasisi ya Manasiki Haji wal Umra wakiwa wamewasili katika wilaya ya Kondoa, na hapa mashallah tuko nao mahujaji takriban wasiopungua 7 mashallah. Na leo tuko naye mkurugenzi hapa wa Manasiki, walau atueleze mambo mawili matatu. Mimi na yeye tunaamini tutafaidika katika ujio wao, na hasa lile ambalo limetufurahisha Manasiki kusafirisha baadhi ya mahujaji wao katika miji yao. Ndugu yangu Sheikh Rashid, tuweze kwanza kupata salamu, lakini pili utueleze mambo muhimu ambayo unaweza kueleza wapenzi watazamaji ambao wanafurahia kwamba umewasili katika wilaya ya Kondoa ukiwa sambamba na baadhi ya mahujaji wako. Vipi hii takrima ambayo umeifanya?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah bini'matihi tatimu salihat. Kikubwa kuliko yote, kwanza Manasiki imefanya safari ya kuwarejesha mahujaji. Si kana kwamba Manasiki ni tajiri sana, basi Manasiki imewapenda wale wageni wa Mwenyezi Mungu, na hizo thawabu pia na wenyewe wapate kidogo. Lakini tunapoweza kuwarudisha mahujaji, tunathamini kitu gani? Tunathamini dua wanaotungoja misafara, kama Chemba tulivyoona msafara mkubwa kabisa umetungoja, na kama tulivyoingia Kondoa pia tumepokelewa na msafara mkubwa sana, na miji yote wakipiga simu sasa hivi wanatungoja. Sisi kwanza Manasiki tunawaletea salamu. Tunawaletea salamu kutoka katika miji mitukufu. Huko tunapokuwa katika Maka na Madina tunakutana na watu wengi. Wengi ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, wengi ni waja wa Mungu. Nia na madhumuni watu hao huwa wakitutuma, mnaporejea katika miji yenu wasalimieni mnaowakuta. Kwa hiyo na sisi tumewaletea salamu. Lakini pia kitu kingine kikubwa tunaleta salamu. Wengi tunapokwenda haji tunatumwa, jamani mtuombee, mtuombee, mtuombee. Na alhamdulillah tumeyafanya hayo mara kwa mara kwa mara, na sasa tunawarudishia maombi yenu. Ndio maana mkaona sisi bado tutakuwa tukihangaika kuwarudisha, hatutaweza kwenda manyumbani mwetu mpaka tuhakikishe hawa mahujaji wote wameshafika makwao, kisha na sisi viongozi ndio utaona tunarudi na sisi makwetu. Yuko Sheikh Awadhi, yuko Sheikh Ramadhani na viongozi wengine wa Manasiki wakiwa wanaambatana kwa sababu ya kuwarudisha mahujaji. Mpaka pia viongozi wa ofisini pia wapo tunao wakiwa wanaambatana na sisi kuja kuwajibika swala la kurudisha mahujaji.
Neno la mwisho tuweze kuweza kumalizia. Tumeona kwamba taasisi ya Manasiki imepeleka takriban watu 50 na kitu, lakini ndani katika wale watu kuna wengine umri wao ni mkubwa kidogo. Wako ambao wanatamani kwenda haji mwakani. Vipi la kueleza kwa jambo hili?
Alhamdulillah, hili jambo ni zito sana. Kumchukua mtu mwenye umri wa hali ya juu ni jambo zito sana sana sana. Mwaka huu tumechukua mama mwenye miaka 90. Kuna mama mwingine mwenye miaka 80 na wazee wenye miaka 70 na kuendelea. Lakini imebidi kuwa na nguvu ya ziada na kuwa na gharama za ziada. Kuna mahali hawezi kupanda mabasi wale, inabidi kukodisha teksi. Kuna mahali hawezi kutembea, inabidi umsukume. Kuna saa anatamani kwenda msikitini, inabidi umtoe hotelini umpeleke msikitini maalumu peke yake. Kwa hiyo tunapenda kuwaomba watu wenye umri wa juu waweze kuhiji na Manasiki, lakini wawe na pesa ziada ya kumchunga kumsukuma, ya kumchunga, ya atakayemchunga kumsukuma, atakayemlinda, atakayemfanya kila kitu, ili aweze kuwa na hija iliyokuwa ni nyepesi kwake. Na
Wako ambao wanatamani kwenda mwakani na mpaka sasa utaratibu ukoje? Na umetuambia kwamba mwaka huu umekwenda na watu takriban 50 na kitu. Kwa mwakani iko namna gani katika haji yako katika taasisi yako Manasiki?
Mwakani mimi nina watu 70. Nimejaza hisa ya watu 70 na pia ninahijisha kwa dola 6,300. Mwaka jana watu wamekwenda kwa dola 6,200 na mwaka huu nimeongeza dola 100 kwa sababu ya afya, matibabu. Tumepungukiwa sana masala ya kiafya. Hatutaki kujirudisha kinyuma ama tukawa nyuma kwenye kuhudumia afya.
Kwa hii dola 100 tuliongeza ni kwa sababu ya afya. Na pia kitu kingine tunawaomba watu wajiandikishe mapema sana sana sana. Hichi kitu watu wakitilie maanani. Wameweka jedwali, na nyie pia watu wa taarifa za habari tuko tayari kuwatumia majedwali ya hija, tukabadilisha kwa sababu zimekuja kwa Kiarabu, tukabadilisha zikawa kwa Kiswahili, watu wakaelimishwa mwisho wa tarehe za kulipa hija. Ukichelewa kulipa kwenye hiyo tarehe hautokuwa na hija. Inakutaka wewe mpaka tarehe 1 mwezi wa pili huo umeshakamilisha malipo. Tarehe 2 mwezi wa pili visa yako imeshatoka ya hija, uje usubiri kusafiri mwezi wa 4. Sawa jamani? Hilo ndo linalotakiwa. Sawa jamani. Na sasa manasiki imejaliwa kuwa na watu waliojitolea. Kuna mmoja kaleta mahujaji 10, kuna mwingine kaleta mahujaji 20, na kuna wao waliojiandikisha. Mmoja waliojiandikisha tunaye mzee wetu, na hapa pia tumepata mwingine, watu wawili wameshajiandikisha kwa sababu ya safari ya hija. Na nini kinachotakiwa? Lipeni mapema.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, hapa ni Kondoa mashallah, na hii ni taasisi ya Manasiki ambayo imefanya kazi kubwa kuwaleta mahujaji wao katika miji yao. Neno la mwisho, twende pale ambako wale ambao waliosafiri, walau kupata mmoja aweze kutuelezea kwa uchache safari yake alivyosafiri na Manasiki ilikuwa namna gani mpaka kurejea kwake katika nchi ya Tanzania, na hapa tukiwa katika wilaya ya Kondoa. Nikiwa na ndugu yangu hapa Alhabib, kwanza jitambulishe majina yako na mahali ulipotoka na utueleze vile vile ambavyo safari yako ulivyosafiri na Manasiki walau kwa uchache.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Yasini Hamisi kutoka Madisa. Nimesafiri vizuri na nani ya Manasiki salama na amani iko tena, uko vizuri sana na wanatuhudumia kwa asilimia 100, na nashukuru Mungu tu amhifadhi. Sina mwingine cha kumwambia Mungu mimi. Basi ya kwangu.
Wewe unatoka katika kata gani?
Kata ya Kisese, Wilaya Kondoa.
Wilayani Kondoa. Wako ambao wanakutazama kwa wakati huu na hasa ambao wanatamani wasikie maneno yako juu yako, unataraji kwenda haji mwakani biidhnillah, lipi la kuambia?
Mimi nitakachoombea Mungu kwanza wajitolee, waende na ujana, kwamba kuna muda kule utasaidia watu, kuna muda kule unataka utumie nguvu. Lakini kama utangoja na uzee ni mtihani. Vizuri hautavipata.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, hapa ndipo ambako ninapokufukua. Nimefikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri kutoka kwa ndugu zetu ambao waliokwenda katika mji mtukufu wa Maka, na hapa ni Kondoa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.